Nataka niuthibitishie umma wa Tanzania kwamba ama kweli Chama cha Mapinduzi ambacho kilinadi ilani yake ya miaka 5 na sasa tunaelekea ukingoni, ama kweli kupitia mwenyekiti wetu na rais wetu na si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tumeupiga mwingi. Mama anapiga mwingi, uongo kweli? Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo. Nataka niwathibitishie Watanzania, wakati mama anaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna baadhi waliojiinua kwa roho za kishetani wakadhani mama huyu hataweza kuongoza nchi hii, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mama Samia na serikali yake wamewaumbua wale wote waliokuwa na roho za kishetani. Leo wanaona mambo yanafanyika, leo wanaona kazi za mtangulizi wake zinaendelea kufanyika kila kona. Sisi ni mashahidi. Nataka nianze na hili ambalo sasa hivi ni changamoto. Tuna changamoto ya umeme katika nchi hii, lakini nataka niwaambie, nataka msimame imara kupitia jumuiya yetu ya wazazi. Simameni kidete, simameni imara kuwanyamazisha wale ambao wanataka kujinyanyua kwa roho ya ushetani, kusema kwamba tatizo la umeme litakuwa tatizo la kudumu. Hapana, hiyo waongo hao. Mimi nilikuwa bungeni miaka 10 pale Rais Magufuli alipokuja na mpango wa kujenga bwawa la umeme pale mto Ruaha kwa ajili ya kuzalisha megawati 2150. Wapinzani hao hao waliokuwa wanatumiwa na vibaraka ndio walikuwa wanapinga mradi huu kwamba tunaharibu mazingira, lakini serikali walisimama imara. Leo tumepata taarifa kupitia serikalini kwamba tunakwenda kwa awamu ya kwanza, kuna mitambo ambayo sasa itaenda kuanza kuzalisha umeme kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na swala la umeme tutaanza kulidhibiti zaidi ya asilimia 80. Nani kama Samia? Kazi iendelee. Lakini nataka pia niwathibitishie, tumekuwa na tatizo la miundombinu ya reli. Tatizo la miundombinu ya reli kwenye sekta ya usafirishaji wa bidhaa kwa kiasi kikubwa yanatumika maroli na mnayaona yanatoa bidhaa kutoka nchi za jirani, Kongo, Rwanda, Uganda, Kenya, Zambia, lakini hata bidhaa zinazotoka nje ya nchi kupitia bandarini, maroli na maroli yanasomba. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake bidhaa lazima kutakuwa na mfumuko wa bei, kwa sababu gharama za usafirishaji zitapanda. Nataka niwaambie na niwathibitishie kwamba gharama hizi ambazo zinapanda tunazozipigia kelele kupitia ujenzi wa reli ya kisasa, na sasa hivi muda si mrefu bidhaa itakuwa inasafirishwa kwa haraka na kwa wingi kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma na baadaye kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo gharama zitaanza kupungua na mfumuko wa bei utaanza kupungua. Nani kama Samia na serikali ya Samia? Nataka pia kupitia jumuiya yetu ya wazazi, lijumuiya likubwa ndani ya lichama likubwa la Chama cha Mapinduzi, lijumuiya ambalo chama chenyewe kinalizidi mwaka mmoja tu, tano ile ilipoanza mwaka 54, baadaye mwaka uliofuata 55, lijumuiya la wazazi, lijumuiya likubwa likazaliwa. Leo tuna miaka mingi, na sisi kupitia jumuiya ndo tunakuwa na vijana, kupitia jumuiya wazazi ndo.
Tunakuwa na akina mama, na ndio maana hata akina mama mmejaa humu. CCM oye! Nataka niwaambie kupitia jumuiya hii tusikubali na kumruhusu mtu kunyanyua mdomo wake wenye roho ya kujiinua ya kishetani akawaambia kwamba miradi iliyokuwa inatekelezwa kwenye ilani ya uchaguzi na mingine iliyoachwa na marehemu Dr. John Pombe Magufuli kwamba sasa haitaendelea. Ni uongo. Tuna daraja la Busisi pale, daraja la Busisi linaendelea kujengwa na hiyo ndiyo kazi iendelee. Muda si mrefu daraja lile likikamilika, sekta ya usafirishaji gharama zinaenda kupungua, kwa sababu wenye magari kwenye feri, kwenye pantoni wanatozwa gharama kubwa, yawe ni mabasi yawe ni maroli, wanatozwa gharama kubwa. Lakini kukiwa na daraja, magari yanapita yanasafirisha bidhaa. CCM oye! Nataka niendelee kupitia jumuiya ya wazazi, jumuiya ambayo Chifu Kambarage Masubo unaiongoza mkoa wa Mara ya Chama cha Mapinduzi, kwamba hatutakaa kimya na hatutanyamaza kusema. Wako watu mtaani, wengine kwenye mawasiliano haya ya kijamii tunaita social media, tukianza kuzungumza mambo yetu ya CCM, namna ambavyo tunatekeleza ilani, namna ambavyo tunajenga mashule, namna ambavyo tunajenga mahospitali, vituo vya afya na zahanati, namna tunavyojenga mabarabara. Wanasema jamani, na nyie CCM mmezidi mno, kila wakati mnasema mmefanya hiki. Lakini na mimi nawaambia kwamba wewe nakujua wewe ni Muislamu, Ijumaa huwa unaenda msikitini, na wewe ni Mkristo na kujua Jumamosi unaenda kanisani, na wewe Jumapili unaenda kanisani. Sasa kama ilitosha siku ya kwanza kumkemea Ibilisi shetani, mbona kila siku mnaenda kumkemea? Mbona hamwachi kwenda? Tuacheni na sisi tuendelee kuambia Watanzania kwamba tunaupiga mwingi. CCM oye! CCM oye! Nataka niwaambie mambo ambayo Mheshimiwa Samia na serikali yake wanaendelea kufanya ni mambo makubwa, na kupitia sherehe hizi hatutayamaliza yote, kwa sababu hata mwenyekiti umesema hapa ni jana tu, jana na sio jana tu, miezi miwili iliyopita tulimshuhudia Mheshimiwa Rais akiwa mkoa wa Lindi anazindua pale baharini boti za uvuvi za kisasa za faiba pamoja na vizimba. Jana amekuja Mwanza, kanda ya Ziwa, mikoa inayonufaika ya Mara, Kagera na Mwanza pamoja na Simiyu. Nataka niwaambie kama walionufaika watasimamia vizuri miradi hiyo, nawaambieni hii mikoa itaenda kulisha mikoa mingine yote samaki, na hii mikoa itakuwa tajiri na tutanufaika kwa sababu ya mzunguko wa fedha. CCM oye!